Asifiwe. Ndio nasikiaga wengi wameitwa, ama inasemanga aje? Wanasemanga aje? Nataka kusikia mtu anasomanga Bible. Eh? Many are called, but ambie jirani tuko wengi. But I don't know whether I've been called. Sijui kama umechaguliwa. So when you read scripture, saa ingine jua mahali Bible inakuweka. Many are called. Kama vile tuliwaita siku ya leo kujeni sana. Siku imekuja yote. Tuliwaambia wakuje. Jana sikuona chochote. Bwana Yesu asifiwe. Many are called. Ni kama kuenda kwa kijiji ukitembea kila mahali unasema njoo kujeni. Mai kujeni. Giza kujeni. But now when you come in the house of God, few are chosen. Na wacha nikuibie siri, if you want to grow spiritually, be among the few that has been chosen. The chosen will lead the many. Unanielewa? Ukiwa unajiweka useme kwa sababu dunia iko na watu wengi. So be among the few that has been chosen. Because the few that has been chosen are the same people carry grace. Unanielewa sasa? Na ndio unaona kwa kanisa, ukienda kanisa iko na wachache waliochaguliwa. Kama hii kanisa nilisema nataka mkuwe wengi mliochaguliwa, sio wengi walioitwa. Na ndio naona nawatia kwa majukumu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wewe ni mfanyikazi katika nyumba ya Mungu. Kama hufanyi chochote katika nyumba ya Mungu, basi kuna jukumu moja: kuimba, kuombewa na kutoa sadaka na kwenda zako. Na ndio unaona watu wa aina hiyo wataishi kupiga kanisa, maana wao wenyewe sio wafanyikazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa mfanyikazi mzuri, lazima kuonekane mazao na matokeo bora. Bwana Yesu asifiwe. So ukitaka kujua kama mimi nishakufanya kiongozi wa kwaya kama wa priest, mwaka huu tukimaliza na niambie umepoteza wangapi, umeongeza wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa sasa? Nikiingia kwa actually nataka kujua idadi ya watoto ulioanza nao mwaka huu, waliopotea na walipotelea wapi. Hivi ndio tunafunga mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiingia kwa idara ya wamama, Chareli ataniambia wamama tulianza nao Januari, tumemaliza na wangapi mwaka huu. Niliwaambia kuongoza na Pastor Kim ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiingia kwa wazee, chama niambiwe, nataka kujua amepoteza wazee wangapi ama ameongeza wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukiona nikibadilisha uongozi next year, mtu asiniulize swali. Nilikuweka mahali uwe mfanyikazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaulizwa tangu Januari, tulikuja hapa tukiwa kote, si ndio? Sasa hivi tuko almost 100 saa hii. Sasa mimi sitafutwa kazi, mimi nitaendelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ndio kipimo nitatumia kwa hii kanisa. Halafu nichagulie watu wa kuseme namba 1 walioharibu kanisa. Nijue walitoa wangapi. Kama walitoa 10, nimfukuze aniletee 10 halafu arudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa? Kama kanisa litakuwa na nguvu, lazima tukuwe na watu wanao saa, watu ambao ni wafanyikazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio nasema mmebarikiwa, maana branches zote nyinyi ndio mmebaki, maana mnafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini tukilegea, tuwadangani 2026 mimi nitakuwa bishop wa Bwana. Bishop atakuwa akibishop. Nitamsukuma hapo tu, nikae hapo chini. Unashangaa.